Pesa tu wanaua watu bila kujali, pamoja na watoto wadogo wa shule wamejifunza.
Mani!
Wewe tena malaya. Upo na mimi.
Ncheke. Mtoto mdogo kazi wanga tu. Muogope Mungu.
Ni heri wewe ungekaa chini ukaenda kumrudia Mungu wako unaniambia mimi eti mtoto mdogo wangu. Wewe mtu mzima una ndoa. Ndio kwanza unapita kudanga, unalala saa 11 asubuhi, unaingia kazini saa 1 usiku. Haya, wewe una tofauti gani na mimi ambaye watu tunakesha usiku kama wewe mwenyewe sio mwanga kitu gani? Koma wewe dada wewe.
Wewe kwa unakuaje? Mtoto mdogo unakuwa mwanga mwanga.
Yaani kukaa chini kunifundisha mimi maadili wakati wewe mwenyewe ndo wale wale. Yaani wewe malaya, mimi mwanga. Haya tuna tofauti. Yaani wewe humjui Mungu, yaani wewe ndugu yako shetani kama mimi unavyoona ninavyomsujudia shetani afu eti oh msujudie Mungu, sijui ende kanisani, sijui nenda wewe ukapate hela. Mimi ninapopata ninachokifanya hichi nafaidika nacho. Kula ndogo.
Unafaidika kula nyama za watu?
Wewe unapata nini?
Muogope Mungu wewe.
Wewe unapata nini hapo unapoenda kudanga unaingia saa 1 asubuhi kazini, saa 11 asubuhi ndo unarudi.
Baby, baby. Nikuletea kitu unachokipenda baby.
Uchawishiriki unaua, unatesa watu sana mama, kidawajari anachojali pesa tu wanaua watu bila kujali, na watoto wadogo wa shule wamejifunza uchawi.
Vipi mke wangu? Si nguo hizi lakini. Unaenda wapi? Mbona unashangaa shangaa sikuelewi? Mke wangu. Kuna shida gani hapa nyumbani? Au nimekukosea mimi? Eti mke wangu. Mbona mimi na wewe tuna amani tu nzuri na hatuna ugomvi. Sawa. Nimeona tu bora ni focus na wewe kwa sababu ndio mke wangu ambaye tumetoka mbali. Maisha tumeanza mimi na wewe toka chini mpaka leo tumefika hapa. Kwa sababu ndio mwanamke. Nielewe basi mke wangu. Au nimekukosea mimi? Mke wangu. Hata basi ndani. Please, twende basi ndani.
Vijana kwa tamaa na mamlaka. Inauma sana, inaima sana. Je, Gome mtumishi wa Mungu asikilizwi, Kidawa ndio naye amekuwa tishio.
Oh, she, karibu sana.
Naam. Bana, nashukuru.
Habari za huko uliko?
Namshukuru Mwenyezi Mungu nimekaribia.
Karibu sana.
Asante sana.
Lakini unaonekana una jambo.
Ni kweli.
Karibu.
Nashukuru. Nashukuru kwa ukaribisho wako kwa sababu nina majambo kweli kwenye hiki kijiji
Hiki tulicho nacho.
kabisa, nimechoka mtumishi. Mazunguzungu yaliokuwepo hapa kusema kweli nimechoka shehe. Nimechoka kweli kweli kwa sababu kadri ninapoishi kwenye hiki kijiji nakutana na mambo ambayo ya ajabu sana, mambo ya ushirikina.
Kama yapi yale ambayo yakusababisha wewe uchoke?
Kikubwa juzi kati tulipatwa na msiba hapa. Baada ya kupatwa na msiba, kiukweli tukafanya maandalizi yote, taratibu zote za msiba. Chukua mwili tupeleka wapi? Kaburini. Tunapopeleka makaburini, tunafika tu kaburini pale pop. Wale mashehe tukaingia kaburini. Baada ya kuingia kaburini, tukawaomba ambao walikuwepo nje watukabidhi mwili tuweze kuhifadhi. Mtumishi, kilichotokea sasa lala, Mungu mwenyewe ndo anajua. Baada ya kufufuka, kila mtu akapita. Baada ya kurudi nyumbani, Tukaitana kikao. Baada ya kuitana kikao, kwenye kile kikao kulikuwa na mdada amesimama mbele yangu. Baada mimi kuelezea yale mambo ambayo ya kwenye hiki kijiji yanayotokea na ni nani ambaye anasababisha au kina nani anasababisha, yule mdada alinyosha kidole na kuniuliza swali. Baada ya kuniuliza lile swali nikamjibu. Baada ya kumjibu sasa, yule mdada pale pale aligeuka nyoka.
Aise?
Aise, ile nilichoka. Nikasema mmeona? Kumbe tunaongea mengine tunao hapa hapa. Kila mtu anapita na njia yake.
Aise?
Basi juzi kati hapa natoka zangu kwenye maharakati yangu, narudi nyumbani. Nikapiga simu mke wangu, na hamna chai, naomba niandalie chai hapa kidogo. Rudi nyumbani kwa nikamkuta nikamwingia sehemu nikamkataza sana. Andaa chai yake pale, baada ya kuandaa chai yake ndo naingia. Kabla hata kuingia nimesimama nyuma yake, namsikia maneno akiwa anaongea pale ya kuongea.
Aise?
Mambo ya ushirikina ushirikina. Nikastaajabu. Kumbe hata mtu wangu ni swala analifanya. Baada ya kumuuliza mke wangu akawa hana la kusema, baraka kwamba na shughuli yani ile wiki yani. Nikamwambia haya,
Aise.
lakini jua kwamba kitu unachokifanya sio jambo jema, Mwenyezi Mungu hapendi.
Sawa kabisa.
Nilipomaliza pale, baada ya kuongea naye, kusema kweli mtumishi, mpaka nakuja hapa kwako nimechoka, yaani nimechoshwa na tabia ya kwenye hiki kijiji. Mimi sijui, sielewi nifanyeje.
Cha kwanza nikutie moyo ndugu yangu, pia nakupa hongera, maana katika hayo yote umenielezea ulikuwa katika utumishi kumtumikia Mwenyezi Mungu, na ndio maana ukakutana na hayo. Lakini sasa nataka nikwambie kitu kimoja, usikate tamaa, maana Mungu huchukizwa na yaliyo mabaya, huchukizwa na hivyo vitendo. Ukisoma katika kitabu cha Hesabu 23:23 anasema ya kwamba hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa. Umeelewa kitu? Hakika, yani Mungu ana uhakika, hakuna uchawi wala uganga utakaosimama. Ni viumbe vya Mwenyezi Mungu ameviumba, ile isipokuwa wao wakapata maasi au wakaingia katika njia za uasi, wakamwacha Mwenyezi Mungu na wakamfuata Ibilisi, na ndio maana wanaloga. Lakini Mungu anasema kwamba mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Kwa hawa nao wanapaswa kurejeshwa kwa Mwenyezi Mungu kwa upole, kwa upendo. Leo iwe unaitwa shehe, lakini kabla ya ushehe huko nyuma kuna vituko ambavyo umeshavifanya. Leo mimi hapa naitwa mchungaji, lakini huko nyuma kuna vituko ambavyo nimekwisha vifanya. Yamkini ni vibaya kuliko wachawi, lakini Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema, akatuhurumia, na leo sisi tumekuwa wacha Mungu, tumekuwa watakatifu wa Mungu. Kwa tunapaswa sisi kuionesha jamii kwamba njia hiyo wanayoiendea sio nzuri, ila waifate njia hii. Lakini tunawafikiaje watu? Ni kwa upendo. Tuwapende, tupendane, tuende na lugha za Mwenyezi Mungu, tuende na hekima ya Mwenyezi Mungu, tumtangulize Mungu mbele, tupige goti, tumlilie kwamba haya yanayoendelea katika kijiji hiki si mazuri, na Mwenyezi Mungu atatusikia dua zetu. Vile vile kwa habari ya shemeji, mimi nachokwambia shehe wangu, usimchukie. Inaweza ikawa ni ngumu, lakini shika hichi ninachokuelekeza, usimchukie.
Kinachotakiwa wewe ni kuzidisha upendo. Nenda kampende. Kama haujawahi kumnunulia zawadi, pita pale dukani, chukua zawadi, mpelekee, mwambie mke wangu nakupenda, alafu kisha msamehe. Ule upendo wako wewe utakaomuonesha yeye kwake utabaki kuwa unamchoma. Kwa mwisho wa siku atakuja kukuomba radhi na umtangazie msamaha, maana tunaambiwa katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 15, Mwenyezi Mungu anasema msipowasamehe ninyi watu makosa yao, yani sisi tusipowasamehe wao wachawi makosa yao ya kuturoga, wala Mwenyezi Mungu hatowasamehe nyinyi, bali mkiwasamehe watu makosa yao na mimi nitawasamehe ninyi. Yani sisi tukatangaza msamaha kwa wachawi tukawasamehe, maana yake sisi Mwenyezi Mungu anatuzidishia rehema. Akishatuzidishia rehema, na sisi tunapata hekima ya Mwenyezi Mungu namna ya kuwaendea hawa washirikina kwa lugha nzuri, na mwisho wa siku wataacha njia mbaya. Hao unaowaona wachawi, shehe wangu, kule kuna wachungaji wapo, kuna mashehe wapo, kuna masharifu wapo, kuna waimba kwaya wapo, lakini ni wachawi kwa sasa. Lakini kwa sisi, mimi na wewe hapa, tukaondoka tukamtanguliza Mwenyezi Mungu atutangulie, wale tunawarejesha kundini, si kwa viboko, si kwa malungu, si kwa kelele, sio kwa kuwapiga, sio kwa kutunishiana misuli kwamba mimi na Biblia acha kuloga. Hapana, lugha laini na upendo utawarejesha. Ukisoma katika kitabu cha Wakorinto 13 na sura ya 13 anasema katika haya matatu mangapi? Matatu: imani, tumaini, upendo. Lililo kuu ni pendo. Kwa hiyo upendo huvuruga ubaya, hugeuza ubaya na kuwa wema. Kwa hata hawa washirikina ni watu wema sana, ile isipokuwa Ibilisi amewaiba, na sisi kazi yetu ni kuwarejesha. Umenielewa vizuri shehe wangu?
Nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo mimi na wewe kazi yetu ni kuonesha upendo katika jamii ya kichawi, ili waachane na masuala ya kishirikina na wamrejee Mwenyezi Mungu. Maana sisi tumetumwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu ni mkuu wa vyote, anasema kwamba yeye ni mfalme wa wafalme. Hakuna falme iliyo juu ya Mwenyezi Mungu, bali kila goti litapigwa kwake yeye aaminie. Kwa wataamini na watapiga goti. Shehe wangu, mimi naamini wakati wa ukombozi wa hiki kijiji umefika. Hapatokuwa na mchawi wala mganga wala mbashiri wala mpiga ramli wala msoma nyota. Hakuna atakayebadilika kuwa kuku, kuwa paka, kuwa mbwa, kuwa fisi. Wakati ni huu wa mimi na wewe. Kwa hiyo usichoke, ni wakati wa kuamka na kuanza safari ya kuwarejesha hawa. Ukiangalia historia ya Musa alipotaka kuwarejesha wana wa Israeli, alikutana na vigingi vingi. Alienda kwa Farao Musa akiwa na fimbo. Farao akamuuliza, ili nikuamini kama umetumwa na Mungu nifanye nini? Nikuamini vipi? Musa akarusha fimbo, ile fimbo ikageuka kuwa nyoka. Farao akacheka sana, alikuwa na waganga na wachawi wamejaa katika hekalu lake, maana yeye alishauriwa na waganga na wachawi, hao ndio walikuwa washauri wake wakuu. Akawaita, walivyokuja walikuwa kama 420 hivi, nao wakiwa na fimbo zao, wakazirusha zikageuka kuwa nyoka, na fimbo ya Musa ilikuwa ni moja, nao ni nyoka. Lakini kwa kuelewa kwamba Mwenyezi Mungu ana nguvu kuliko kiumbe chochote, ile fimbo moja ya Musa ambayo iligeuka kuwa nyoka iliwameza wale nyoka wengine wote na wakaisha. Sasa sembuse hawa wachawi wawili watatu wa hapa, wote tutawarejesha kundini na watakuwa watu wema, nao watamtumikia Mwenyezi Mungu. Wa kwenda msikitini ataenda msikitini, na wa kanisani ataenda kanisani. Karibu sana shehe, safari imeanza.
Bana, nashukuru kwa ushauri wako.
Amina.
Nimefurahi.
Rafiki yetu,
Unauma nini?
kuna nini kimekukuta? Mbona kama hujisikii vizuri eh? Cheki ulivyochemka. Hmm?
Una shida gani?
Au naumwa.
Tuambie sisi marafiki zako.
Huyu naye.
Hey,
Wana shida nini?
wewe una shida nini?
Mbona hai hai?
Huko nilipotoka kuna mtu kanitibua, unajua kanichanganya akili yangu, yani yule malaya yule.
Dada, tunaomba uondoke. Maana hapa tuna mgonjwa alafu unataka kuanza kutoa. Tunajua uko umetoka na maugomvi yako, naomba tu tafadhali ondoke.
Yaani huyu ushamzoea.
Naomba tu
Visilani kila kona.
kiustaarabu tu, naomba ondoke. Tuna mgonjwa hapa. Bado nao unataka kuja kujichanganya.
Yaani huyu.
Naomba tu uondoke, sio kaza kutuharibia hali ya hewa hapa.
Yaani nyinyi na yule aliyotoka kugombana naye mnafanana. Baada mnisikilize rafiki yenu, mnataka nini kumsikiliza yule. Kwa hiyo
Mimi mwenyewe namjua mtaani hapa.
mgonjwa ndio huyu malaya. Ndio mgonjwa eti. Bora hata ungesema wewe mgonjwa ningekuelewa, lakini mgonjwa huyu malaya sio kweli.
Wewe ni anaumwa afu unaongea maneno gani mbele ya mgonjwa? Naomba ondoke.
Mgonjwa
Pia sawa. Naomba ondoke. Ondoka.
yaani nyinyi kumbe akili zenu huku sasa fanane.
Dada, tunaomba ondoke.
Wewe bwana wewe kwenda.
Tafadhali tunaomba ondoke.
Malaya yule ndio
Watu wanapenda tu kusumbua watu tu hapa.
Wewe bwana we.
Bwana sio maneno.
Au hospitali.
Tuondoke tu maana kashatuharibia hali ya hewa.
Yaani huyu binti huyu.
Kweli.
Hospitali sio?
unajitaka
Habari. Salama kwema. Karibu. Vipi, mbona vikoba hujakuja?
Mwenzangu yaliyonikuta, yaani amenikuta makubwa wewe.
Ehe.
Yaani unajua nilitaka kukosa kupigwa na mapanga.
Jamani.
Yaani kuna mkaka mmoja anajiita sijui ni mchizi muuni.
Ndiyo.
Yaani sikio nakwambia akanivamia na panga, akataka kunipiga panga akidai kwamba mimi ni mchawi. Yaani hapa unavyoniona sina amani, sitoki ndani, yaani sifanyi chochote kile.
Jamani. Pole, sema.
Asante.
Mimi nimeshaenda serikali za mitaa kutoa taarifa.
Ndio.
Mwenyekiti amesema ataitisha kikao kwa raia wote, wanakijiji wote, kila mtu atoe maoni yake.
Ndio. Yaani itakuwa vizuri. Ndio. Ndio.
Na sisi tupunguze mambo ya ushirikina jamani, turudi kwa Mungu wetu.
Sasa ni nani ni mshirikina? Yule huwa anahisi tu. Umeona? Yaani kila anayemkuta yeye ni anaye. Sasa sio vizuri watu tuna, yani imani zetu zinakuwa yani zina mashaka muda wote. Yaani hatuna amani.
Na serikali haitambui ushirikina.
Ndio.
Anavyojichukulia hatua, sheria itafuata mkondo wake.
Bora tu sheria ifuate mkondo wake. Kila mtu atoe lile dukuduku lake alilokuwa nalo moyoni.
Sawa. Sawa.
Afadhali hata nilivyokuona. Maana yake nilikuwa nataka nije huko huko nyumbani kwako. Yaani ulichoniagiza nimefeli mwenzio.
Kwa nini? Yaani wewe mjinga sana wewe. Yaani kila siku tutakuwa tunafanya kazi moja kwa ujinga wako.
Sio hivyo. Wewe hujasikia habari zilizotrend hapa mtaani kuhusu Msela?
Huyo msee anahusiana nini na kazi yangu mimi?
Yaani huyo Msela anakata mapanga washirikina, waganga, wachawi. Yaani amenitoa mbio nakwambia, mchanganyie wote nikamwaga hapo hapo nimedimua.
Subhana.
Ah, mimi unige mrejesho. We mganga?